Mama yangu, yani na mimi nasema ukweli. Kumba mtoto wa mtu mimba nikaikataa, yani ni funzo tosha, yani na mimi nimejionea mama yangu. Kitu nilichokufanyia naomba unisamehe, sitakuja tena kurudia ushenzi wa namna hiyo. Na hii naongea kabisa, mtu kumpa mtoto wa mtu mimba afu na ukaikataa, madhara yake ndo kama hayo.
Basi tu tuseme hivi, mimi nimekusamehe, lakini siku nyingine usije ukarudia. Kwa hiyo mimi hii mimba nitaitoa. Sawa? Wewe Chambua, tulia hapo hapo, nilikuwa nakutafuta mbwa wewe. Ulikuwa unanikimbia nadhani sio kukamata. Sasa na leo ndo nimekukamata sasa upo. Haya niambie sasa utanikimbia mpaka lini?
Yaani kusema ukweli, unamuona mtu unaanza kumuita kwa kumpigia kelele.
Yaani nini? Sasa kitu ambacho ulikuwa ukijui, Chambua, nina ujauzito wako. Na huu ujauzito baba ni juu yako. Sasa jichanganye uone.
Hiyo mimba ni ya kwangu ni ya nani?
Kwa hiyo unafikiri ya nani? Ni wa kwako. Sasa mwaka huu umekamatika, kama ushazoea huko ni kwa hao hao, kwangu mimi baba umekamatika upo.
Yaani unasikia, yani tuongee hivi, kusema ukweli, hiyo mimba katafute mtu mwingine wa kumpa. Cha kwanza mimi sina kizazi dada, na ila ingi yangu mimi ni ya kumpa mwanamke mimba.
Sasa labda tu nikutoe wasiwasi, utaona.
God have mercy upon us.
Poa sister, sister, sister. Shida nini?
We baba, acha tu mwanangu, sio walimwengu wabaya. Da. We acha.
Shida nini?
Kuna mdada bwana, mimi nilimpaka mimba, sasa akawa amenifuata, nikawa nimeikataa.
Oho, nilikwambia wanawake wa Kigoma ndo walivyo. Hebu yupi huyo kwanza?
Baba, acha tu, ushapigwa mimba sasa hapa hatuwezi kati ya mimi na yeye, nani amempiga mwenzie mimba? Mimi alinifuata bwana, ile mimba nikawa nimeikataa.
Yule mdada yule ambaye wa siku zote au ni mwingine tofauti na yule?
Yule bonge yule baba yule bonge ana roho mbaya
ambaye ni wa kutoka pale mnakula chipsi.
Ah, we acha.
Sasa hivi anapatikana wapi? Mimi yani hazitoki mbali.
Kwa kweli baba mimi
unasikia? Hazitoki mbali. Kwa ndo amekufanya hivi.
Kaka unaongea kwa sauti kubwa naungua rangi yangu, toka toka.
Unasikia? Mimi nataka nikushauri sasa. Unaona unataka tumfanyeje? Tumfanyeje?
Wewe cha kufanya baba, kama itawezekana. Na kuomba mfuate unisaidie kuongea naye. Mimi naumia hii hali, mimi ni wa kiume.
Sasa wewe na wewe nani zako hizo nyege zako hizo zinakupelekeaga sehemu mbaya. Wewe unafikia kila mwanamke ni
Unasikia baba? Jadu jadu baba jadu meri zindakie jadu tarina India kweta baba nshapigwa mimba pie.
Sasa sikia nikushauri sawa? Ipo hivi sawa? Hebu tutafute sehemu tukae tutulie ili tuzungumze tuone tunafanyaje.
Sawa baba, nisaidie kuongea naye. Uchungu.
Unataka kujifungua usije ukanifungulia hapa njiani.
Yaani shoga yangu nilichomfanya Chambua. Hey, huwezi amini basi. Yaani nilichomfanya Mungu ndo anajua, kwa sababu yani yeye alikuwa anajikuta ndo mwanaume ndo. Shoga yangu si ni yule yule. Wewe unachezea bibi wewe. Si bibi yangu yule yule nilichomfanya Chambua. Ana ujauzito wangu ameubeba. Atakupigia baadaye.
Shemeji.
Niambie. Kwa shemeji kwa nani?
Shemeji, usikumbushie ya nyuma. Mimi hapa nimekuja kumwombea msamaha ndugu yangu. Tena imekuwa kama yani sijui kama yani Mungu naye sio anajuaga nini. Sikutegemea kama nitakutana nawe. Ndugu yangu anahangaika.
Anahangaika na nini?
Yaani Unasikia shemeji?
kwa kipi?
Ndugu yangu anahangaika sana. Amenifuata jana. Kwanza mara ya kwanza tukakutana naye njiani. Mimi nikafikiria labda mbwembwe zake zile mbwembwe zake unazozijua.
Amekuwaje?
Labda pengine mimi nikajua labda pengine zile mbwembwe zake ananiigizia. Mara ya pili tena tukakutana naye njiani nikamwona, lakini Lakini mbona huyu jamaa yupo serious?
Ana
Akaanza sasa nikamuuliza sasa, akaanza kunielekeza kwamba bwana, moja mbili, shemeji yako yule ndo kanifanya hivi. Sasa nilikuwa naomba ndugu yangu, hebu jaribu msamehe, msamehe kwa kweli. Naomba umsamehe. Kwa niaba yangu naomba umsamehe. Naomba umsamehe. Yani kwa niaba yangu, yani yote nichukulie mimi, naomba umsamehe sana ndugu yangu. Anahangaika.
Basi tufanye hivi. Mambo yasiwe mengi. Tufanye hivi. Ile mimba ya Chambua tuichukue, tukuwekee wewe shemu, unaonaje hapo?
Yani hebu rudia tena nani, labda sijaelewa vizuri.
Ni hivi, ile mimba ya Chambua tuichukue tukuwekee wewe. Unaionaje wewe, imekaje?
Lakini shemeji, hii ni dunia shemeji. Kwa hiyo Huyo ni binadamu na wewe ni binadamu.
Nilikwambia hii ni boga. Hivyo unakumbuka kipindi kile nimwafuata wewe na ndugu yako kuja kukwambia kwamba anauza, mlinijibu nini wewe na ndugu yako?
Shemeji, ukweli zilikuwa ni pombe tu shemeji. Kwa yani ndo maana nimekuja hapa ili yani fanya tu tuyapotezea yani.
Kumbe mlilewa.
Yani ndo ilikuwa hivyo shemeji.
Pia niwaambie kitu nyewe vijana. Mnatakiwa mjifunze kwenye hii dunia. Sio kila binadamu ni wa kumzoea. Kwa hiyo ndo kamwambia ndugu yako mimi nimemsamehe, lakini siku zingine asirudie na itakuwa fundisho kwa wanaume wengine wote. Sitaki.
Shemeji, unasema kweli?
Nimemsamehe, kamwambie mimi nimemsamehe.
Ila nina wasiwasi shemeji.
Nimeshamsamehe.
Umenishika masikio hapa, labda isije ikananika. Maana
Ukileta mchezo na wewe nitakubebesha.
Sasa unasikia? Sasa tumekaribia kufika au tumefika.
Kaka, utanitoa mimba, usinishike bega, acha.
Unasikia? Sasa uchizi wako ule ule uache. Maana hapa tunaenda kuongea, tunaenda kumuomba.
Kumbe na wageni. Mama Kijacho, karibu.
Ah, we mgongo ngunduma.
Karibu Mama Kijacho, jamani pole. Kwa juisi. Karibu Mama Kijacho.
Unaona alipokuwa anadharau. Yaani mimi ananiita Mama Kijacho kweli?
Shemeji.
Abe.
Kama nilivyokuambia. Ndugu yangu nimemleta ili na yeye aje akili mbele yako. Na nilikuwa naomba umsamehe kama nilivyokuambia tu kule shemeji. Na hatujaja kwa ubaya maana yake. Maana ukimwacha hivi huyu atajifungua.
Lakini shemu, mimi ubaya sina. Nachotaka tu kuambia kwamba nimemsamehe. Kwa hiyo hii mimba nitamuondolea, lakini ajifunze siku nyingine.
Mama yangu, yani na mimi nasema ukweli. Kumba mtoto wa mtu mimba nikaikataa, yani ni funzo tosha, yani na mimi nimejionea mama yangu. Kitu nilichokufanyia naomba unisamehe, sitakuja tena kurudia ushenzi wa namna hiyo. Na hii naongea kabisa, mtu kumpa mtoto wa mtu mimba afu na ukaikataa, madhara yake ndo kama hayo.
Basi tu tuseme hivi, mimi nimekusamehe, lakini siku nyingine usije ukarudia. Kwa hiyo mimi hii mimba nitaitoa. Sawa?
Shemeji.
Mnashtuka nini? Tena ikibidi naweza nikalirudisha sasa hivi hilo likitu, kwa sababu nyewe mnadharau sana vijana wa sasa hivi.
Haipo. Haipo.
Na muondoke.
Ona, haipo, ona, haipo, wewe amini, ona. Haipo. Haipo mimba.
Shemeji, shemeji,
Kumbe mama wewe ni mchawi wewe.
Wewe usiwe na maneno, tuondoke
Acha nimtukane kidogo kwanza.
Au niwarudishie?
Utarudishiwa tena.
Wewe. Haya sawa. Basi tuna ugomvi kwani?
Haya, waweza mkaondoka.
Si hamna ugomvi.
Ondokeni nyumbani kwangu.
Usizidishe maneno.
Nimegundua.
Hivi baba
Utarudishiwa.
Acha nimwambie nifarijike.
Unaona baba ananitukana. Nimeshamwambia mwambie mwenzako.
Unasikia?
Yaani dada, kusema ukweli,
Unamwona ndugu yako?
Acha.
nilikuwa najifanya kwamba msamaha kusudi uniruhusu mimba itoke.
Acha, acha, acha.
Kwa hiyo yeye anataka nimrudishie, si ndio hivyo?
Wewe, nisikilize, acha.
Kwa hiyo unataka nikurudishie?
Basi nakutania
Haya, mnaweza mkaondoka.
Unasikia? Acha.
Hakuna
Mnaweza mkaondoka.
Acha. Unasikia? Futa
Hiyo mimba na wewe utoe kielele sana, mimba utawekewa wewe.
Mimi na kwa mimi acha. Acha.
Haya, mnaweza mkaondoka nyumbani kwangu.
Basi dada, tusameane. Lakini dada, mimi nakwambia kwa jinsi unavyonenepa na unazidi kuwa na roho ngumu, wewe kuona ufalme wa mbingu itakuwa kazi.
Acha, acha.
Tuondoke, tuondoke.
Unamwona ndugu yako?
Tuondoke.
Acha, acha.
Kwani ile mimba uliokuwa umeniwekea alikuwa mtoto kweli?